Karibu kuitazama sehemu ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa hicho kifupa kinachojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Twende pamoja. Tulipokuwa tumeishia ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Wang akiwa anatoka katika mto, na bahati mbaya sana aliweza kukutana na bidada, kitu ambacho kilimstajabisha sana, na alimwahidi bidada kwamba pindi atakapotoa siri kwamba ameweza kuona kovu lake katika paji la uso, basi atamwangamiza. Bidada akatoka kwa hofu sana akiwa anahofia maisha yake. Akiwa anarejea nyumbani tu, anafika katika himaya yake, anashangaa kuona kwamba kila mtu alikuwa akihofia juu yake. Sasa akaanza kushangaa ni kwa nini watu wanahofu sana juu yangu. Hasa kweli uko hivi, bibi Haeso wakati anawakimbia wale watoto wa mfalme aliweza kumlamba mmoja kibao ambaye anafahamika kama Wang Wu. Huyu jamaa alikasirika kweli kweli na akaenda kushtaki kwa mfalme kwamba kuna bidada ameweza kumlamba kibao, na mfalme akaahidi kwamba atamshughulikia mtu huyo. Lakini tu mara baada ya mfalme kuondoka, basi hawa watoto wa mfalme wote wakaanza kudiscuss kwa kusema kwamba huyu msichana ana muonekano wa tofauti sana na sijajua kama ni wa eneo hili, lakini mbona ni Haeso, ila tabia yake imebadilika sana. Kila mmoja akaendelea kumtupia shutuma kila anavyoweza. Siku ya leo katika ufalme kulikuwa kuna michezo ambayo inahusisha watoto wa wafalme, na kwa bahati mbaya sana katika mchezo huu ilitegemewa kuwa kaka mkubwa wa ufalme ambaye ni Wang huyu angeweza kushiriki mchezo huu, lakini mwamba Wang So akaweza kuchukua nafasi ile ya mwamba Wang na kwenda kushiriki mchezo huu, kwani aliweza kushtukia kwamba huenda maadui wakawa na lengo la kumuua kaka yao ambaye ni Wang ambaye anatarajiwa kuwa mfalme, na ikawa ni kweli hivyo hivyo alivyokuwa mezania, kwani maadui walikuwa wakitumia silaha kali na wakati wote huo walikuwa wakijaribu kupambana kwa vigumu zaidi, kitu ambacho si sawa na sheria hizi za mchezo huu. Na miongoni mwa watu wote waliokuwa wameshiriki mchezo huu, adui akawa amekimbia. Mwamba Wang So akaamua kumfukuzia adui huyo na akamwacha kaka yake mkubwa anayetarajiwa kuwa mfalme akiwa yuko na baba yake hapa, kwa maana ya mfalme Taejo. Hasa tujajua ni kwa nini huyu mtu anawindwa na adui wa ufalme huu ni nani. Mwamba Wang So akazidi kuwakimbiza wale maadui, lakini akiwa njiani alikutana na bibi Haeso ambaye aliweza kumuona mwamba akiwa anawakimbiza maadui. Sasa kwa sababu siku ya jana aliweza kumchungulia katika maeneo ya mabafu, akaona ni vyema amfuate mwamba ili aweze kumwomba msamaha, lakini alipokuwa akimkimbiza akajikuta mpaka anafika katika maeneo haya ya mapoli. Kumbe mwamba alikuwa anawafukuzia maadui, na kwa bahati mbaya sana bibi akafanikiwa kumuona kiongozi mkuu wa hawa maadui. Kabla hajamwambia mwamba akawa ametekwa, na jamaa akawa anashuhudia bidada akiwa ametekwa huku anataka kuzungumza kitu fulani cha msingi sana. Dakika mbili zikawa nyingi, kaka mkubwa anayefahamika kama Wang akawa ametimba katika eneo hilo na kuweza kumuua yule mtu aliyekuwa amemshikilia bidada kama mateka. Sasa mwamba akajilaumu kweli kweli mwamba Wang So kwa kusema kwamba amewapoteza maadui. Bidada akalitaja jina la yule adui mkuu ambaye ameweza kumshuhudia siku ya leo katika maeneo haya ya mapoli, lakini kwa bahati mbaya sana mwamba alishangaa na kuona kwamba huyu mtu ana ukaribu wa jirani sana na yule mtoto wa mfalme wa tatu ambaye anaitwa Wang Yo. Swali ikabakia kuwa ina maana adui wa ufalme na mtu anayetamani kiti cha ufalme ni mdogo wetu ambaye ni watatu kuzaliwa. Baada ya tukio hilo, kumbuka kwamba mwamba Wang So alipanga kukaa hapa kwa kipindi cha miezi kadhaa, lakini akaenda kumwomba mfalme na kumwambia kuwa anahitaji kukaa kwa muda zaidi, kwani anataka kufanya uchunguzi juu ya nani alikuwa anataka kumuua prince wa kwanza ambaye anafahamika kama Wang. Upande wa pili wa ufalme, katika chumba ambacho Queen ndiko anakoishi, leo alikuwa anarudishiwa ripoti juu ya yale shambulio lililoweza kufanyika, lakini Queen anaonekana kupenda sana tukio hili na anajilaumu kwa nini shambulio hilo limeweza kushindikana. Kumbe mama ndiye anayetaka mtoto wake wa kwanza afe na mtoto wake wa tatu aweze kuwa mfalme. Na machale yake akamlenga mwamba Wang So na akasema kwamba asingekuwa Wang So huenda Wang angeweza kufariki. Kwa hiyo Wang So ndio kikwazo kutoka alipokuwa mdogo katika maisha yangu. Mwamba Wang So akiwa katika uchunguzi wake kutaka kujua ni nani aliye nyuma ya pazia katika jaribio la kuweza kumwangamiza Crown Prince, kwa maana yule mtoto wa kwanza wa mfalme. Kitu ambacho kilikuja kumshangaza ni mara baada ya kugundua kwamba kumbe malkia anahusika katika jambo hili. Yaani malkia anataka kumuua mtoto wake wa kwanza yeye mwenyewe ili mtoto wake wa tatu aweze kuwa mfalme ama Crown Prince wa eneo hili, kitu ambacho kikamshangaza sana mwamba. Kesho yake mapema na alfajiri alikutana na mfalme ili kumrejeshea ripoti, lakini ajabu hakuweza kumwambia kabisa kwamba malkia anahusika na jambo hili, bali alisema ataendelea na uchunguzi. Kitu pekee ambacho mwamba alikuwa amekiwaza ni kumsaidia mama yake mzazi, hivyo akaenda kuwaua watu wote ambao walikuwa wamehusika katika lile jaribio ili kuficha kabisa ushahidi na asiwepo mtu yote atakayekuwa anajulikana na kutoa ushahidi kwamba malkia aliweza kuhusika katika jaribio la kumuua Crown Prince. Lakini licha ya kuyafanya haya yote, alipoenda kumpelekea ripoti mama yake mzazi, ajabu ni kwamba mama yake akampokea sana na kumwambia kwamba ulizani ndakupongeza, ulizani ndakusifu kwamba umefanya jambo zuri, bado nakuchukia tu maisha yangu yote. Mwamba kwa hasira akatoka kando na kuelekea katika maeneo ambayo watu huenda kufanyia ibada, huku akaanza kubomoa bomoa yale mawe ambayo yamepangwa na juu yake kuwekwa mishumaa. Kwa bahati nzuri sana bibi Heso naye alikuwa katika maeneo hayo hayo akifanya ibada. Alishangazwa sana kuona kwamba kuna mtu alikuwa akiharibu mawe ya ibada ambayo yanaheshimiwa sana katika maeneo haya. Akamfuata mwamba, lakini alipomgusa tu jamaa kama amemsukuma chini. Basi bidada alikwenda kumtazama jamaa akagundua ni yule mwamba Wang So, na hapa alipomwangalia kwa umakini akagundua kuwa alikuwa na damu nyingi sana usoni mwake. Akamwambia, vipi, umetoka kufanya mauaji? Lakini bado jamaa akaendelea kumtazama tu. Bidada akamshika mkono mwamba na kumwambia kuwa kuna njia nyingi ya kuitafuta amani ya moyo, si njia ya kuharibu wala kuzuru watu wengine, unapaswa kujifunza. Upande wa pili wa ufalme, yule mwamba Wang ambaye ni prince wa kwanza na anawindwa sana, siku ya leo alikuwa na mke wake, lakini kwa bahati mbaya hali ya mke wake ni mbaya. Kumbe mke wake ana ugonjwa ambao unamsumbua kwa muda mrefu sana na matumaini ya kuweza kupona yakawa hayapo. Kwa bidada akawa anamsihi mume wake na kumwambia kuwa anaomba mwamba Wang aweze kuoa mwanamke mwingine, lakini jamaa akaendelea kukataa tu. Siku ya leo nje ya ufalme hapa kuna adhabu kubwa sana inatolewa kwa bibi anayefahamika kama Chai, ambaye alikutwa na kile kibana nywele ambacho kinamilikiwa na huyu Princess Zei, ambaye alikuwa akimtazama na kumwambia kuwa kwa nini umeweza kuniibia? Lakini bidada akasema kwamba hakuweza kumuibia bali alikiokota. Akamwambia Hapana, umeweza kukiiba. Baadaye bibi Haeso akajitokeza na kusema kwamba yeye ndio alikuwa amefanya kosa hilo, kwa hiyo akawa amemsaidia mwenzake chai. Moja kwa moja ikabidi kufungwa katika huo mti ili aanze kuadhibiwa na huyu princess. Lakini kwa bahati mbaya au kitu cha kushangaza zaidi, alijionyesha mwamba Wang ambaye akasema kuwa unamuadhibuje mwanamke wangu, kitu ambacho kikawashangaza kila mmoja ambaye alikuwepo katika maeneo haya. Ina maana mwamba Wang So msichana wake ndio huyu Haeso. Dada akiwa anaondoka, ghafla tu akawa amegongana na mwamba Wang So, ambapo bidada alikuwa amekasirika kweli kweli na kumwambia kuwa kwa nini ulisema kwamba mimi ni mchumba wako? Akamwambia nilisema vile ili kuweza kusaidia wewe uweze kukomboka katika adhabu ile. Bidada akasema lakini hukupaswa kufanya hivyo. Jamaa akamwambia kuwa nilipaswa kufanya hivyo na ni muhimu zaidi kulia kwa ajili ya wengine. Siku ya leo kitaa kukawa kumechafuka kweli kweli, kwani mtoto wa mfalme wa 14 ambaye anafahamika kama Prince Wangju alikuwa akifanya mambo ambayo sio mazuri. Kasa wala hiyo akawa amemchangamkia, akaanza kumtembezea kichapo. Bibi Haeso alipoweza kuona mtoto wa mfalme anapigwa huku mitaani, ikabidi kwenda kusaidia. Ghafla tu akajitokeza wengine na kwenda kumsaidia jamaa. Mwamba baada ya kusaidiwa kutoka katika mikono ya hawa raia, basi alifurahi kweli kweli na kumshukuru bibi Haeso kwa kuanza kutoa msaada kwa hatua za awali. Ikabidi baada ya bibi Haeso aweze kumkumbatia jamaa. Kumbe katika utamaduni wa jamaa kukumbatiwa ni bonge la issue bana. Ikabidi baadaye kutoka na kusema ah, samahani kama kukumbatia ni makosa. Lakini kitu hichi kilikuwa kimemtia sana wivu mwamba Wangso ambaye alikuwa akiwatazama katika namna fulani, ni kama vile alikuwa akimtamani bibie. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Upande wa pili mwamba Wang baada ya kuambiwa na mke wake kwamba anatakiwa kuoa mwanamke mwingine kabla yeye hajafa, basi ikabidi kumfuata bibi Haeso kwani ameanza kumpenda penda kiasi. Akaanza kumwambia bana kuwa anampenda, lakini bidada akawa anajirudiisha nyuma kuonekana kama vile hataki kabisa jambo hili. Wakati tukio linaendelea, kuna mtoto wa mfalme wa 13 aliweza kulishuhudia tukio hili. Akamfuata bibi na kumwambia kuwa ni vyema angemkubalia mwamba kwani huyu jamaa ana mapenzi ya dhati. Hata hivyo mke wake yuko na hali mbaya na amemuomba aoe mke mwingine kabla hajafa. Kwa ni muhimu akamkubalia. Bibi moja kwa moja akamfuma yule mwamba anayefahamika kama Jimong ambaye yule katika dunia sasa hivi anaonekana kuwa ni mtu ambaye asiyekuwa na makazi. Akamfuata na kumwambia kuwa anahitaji tuongee. Wewe unijui mimi? Mwamba anasema mimi sikujui bana, wewe ni nani? Akamwambia anahitaji tuongee, sogea huku ndani kwanza. Mwamba akamwambia bibie kwamba vitendo unavyovifanya vitakuhatarishia usalama wako katika ufalme huu. Kumbuka kwamba kuna taratibu na sheria, na mimi kitendo cha kuniitia huku ndani ni makosa makubwa sana ujue. Leo mke wa Wang ambaye yule mgonjwa akaenda mpaka kwa mama mkwe wake ambaye ni Malkia, na hapa akamsina kumwambia kuwa anaomba mtoto wake Wang aweze kupata mwanamke mwingine kabla ya hajafa. Malkia alisikitika sana kinafiki, kumbuka kwamba hampendi huyu mtoto wake Wang na anataka afe ili mtoto wake watatu aweze kuchukua ufalme. Aliporudi nyumbani hali yake ikazidi kuwa mbaya, kwani alikuwa akitapika damu. Basi akamfuata mume wake Wang na kumwambia kwamba naomba unibebe kabla sijapoteza maisha yangu, unipeleke katika maeneo ya mbali, lakini nahitaji Haeso aweze kunisindikiza katika safari hii. Mwisho wa siku mwamba kauli akawa amembeba mke wake, lakini alipokuwa akitembea mke wake akawa amepoteza maisha. Baada ya msiba, bibi Haeso akaletewa taarifa kwamba anatakiwa kuolewa tena, anatakiwa kuolewa na mtu mzima kidogo. Basi taarifa ikasambaa kwa maprinsi wote, na hapa wakashangaa kuona kwamba ni nani huyo mtu mzima anayetakiwa kumuoa bibi Haeso. Mawazo ya bibi Haeso yalikuwa labda huenda anayetaka kumuoa ni yule mwamba Wang ambaye mke wake amefariki siku za hivi karibuni, na alikuwa akipendekeza sana bibi Haeso aweze kuolewa naye. Lakini ajabu ni kwamba huyo mtu ambaye anataka kumuoa bibi Haeso alikuwa ni baba yao mzazi kwa maana ya King Taejo. Bibi Haeso akiwa amini kabisa macho yake kuwa anaingizwa ndani ya jumba la kifalme na anakwenda kuwa mke wa mfalme, hakuamini kabisa. Lakini kwa kuona kwamba asipofanya jambo la kujiongeza hapa atakwenda kuolewa kweli, ikabidi kujikata katika mkono. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba ukiwa na kovu huwezi kuwa mke wa mfalme. Na kitendo cha kujikata mbele ya mfalme, yani kana kwamba umekataa kuolewa naye, ni kosa kubwa sana ambalo lina adhabu mbaya sana. Lakini kwa bahati mbaya hapo hapo jirani alikuwepo mwamba anafahamika kama Jimong, ambaye huyu ni mshauri wa karibu sana wa mfalme. Akamshauri kwa kumwambia kuwa unaonaje huyu binti awe mfanyakazi au kijakazi katika jumba la kifalme kuliko adhabu hiyo mbaya ambayo unakwenda kumpatia. Na Jimong akaeleza sababu lukuki za bibie kufanyia kazi katika eneo hili la ufalme, akisema kwamba huyu bibi ana ufahamu na uelewa wa juu sana, ni vyema angefanya kazi katika eneo hili ikawa ndio adhabu yake, kwa maana awe mfanyakazi katika eneo hili la kifalme. Mfalme japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kukubaliana na hilo jambo, lakini mwisho wa siku ikabidi kukubali tu. Baada ya kukabidhiwa rasmi katika ufalme, moja kwa moja alikabidhiwa kwa mwanamke mmoja anayefahamika kama Lady Wo, ambaye huyu akasema kwamba atamfundisha namna gani anaweza kuwa mfanyakazi bora katika jumba hili la kifalme. Mwamba Wangso alitimba ndani ya jumba la kifalme na moja kwa moja alimfuata bidada na kumwambia kuwa nimepata habari kwamba ulitaka kujizuru kwa sababu ya mfalme, na usije ukasubutu kufanya jambo hilo tena katika maisha yako. Jamaa alikuwa amekasirika kweli kweli, lakini bidada akamwambia kuwa sikuwa tayari kuolewa na mfalme, ndio maana nikawa nimejizuru. Mwamba Wangso akamwambia bibie kwa kusema kwamba hakuna jambo gumu kama kuingia ndani ya jumba la kifalme kwa mtu wa kawaida, lakini hakuna jambo gumu zaidi kama kutoroka ndani ya jumba hili la kifalme. Bidada akaanza kazi rasmi katika mjengo. Hapa alikuwa akihudumia watu wote ambao wanaishi katika jumba la kifalme. Lakini siku moja katika matembezi yake aligundua kuwa kuna chumba cha siri sana ambacho kuna mtu alikuwa akigugumia kwa maana ya kulalamika. Ikabidi kwenda kuchungulia, na hapa aligundua kwamba alikuwa ni yule mwamba anayefahamika kama Wangmo. Alikuwa anaumwa sana na mwili wake ulikuwa na vidonda. Ikabidi kwenda kuanza kumtibia. Lakini ajabu ni kwamba yule Lady O ambaye wakati mwingi amekuwa akifundisha masuala ya kuhudumia jumba la kifalme alimfokea sana na kumpatia adhabu. Kwa nini ulikuwa ukimtibia yule mtu? Anasema swala kuwa yule mtu ni mgonjwa kila mtu analifahamu, lakini tumeweka kwa siri na hamna ambaye anatakiwa kumtibia mwamba huyu. Lakini Lady O akaamua kumfungukia siri kubwa na kumwambia kuwa huyu mtu hapaswi kabisa kuwa mfalme Kwani mama yake hajataka kuwa mfalme, hivyo alimtegeaga madawa yaliyosababisha mwili wake uweze kuwa na vidonda mpaka afe. Kwa hatakiwi kabisa mtu yote kuweza kumtibia. Hii ni siri ambayo nakupatia na usije ukajaribu tena kwenda kumtibia. Bado tunabakia katika mtihani mzito kutaka kujua ni kwa nini Malkia hampendi mtoto wake wa kwanza ambaye anastahili kuwa mfalme katika eneo hili, lakini anapendekeza mtoto wake wa tatu ndiye aje kuwa mfalme katika eneo, na hatujajua kwa nini hasa, sababu ipi inayosababisha amchukie mtoto wake wa pili, ambapo inafika stage huwa anamuitaga mpaka kwa majina ya shetani. Kujua atakayojiri ni kugusa alama ya kusubscribe, kugusa alama ya like na kugusa alama ya kengele, na pia unaweza kuitazama hapo juu moja kwa moja inayojitokeza hapo ndio inakupeleka kuitazama sehemu inayofuatia kwa maana ya sehemu ya tatu. Asanteni sana, mimi naitwa Jepo.